Na mume wake Mr. Evans. Hebu naomba wasimame waonekane vizuri na vijana hao. Mnavyowaona wamejitoa muda, akili kuweza kuhakikisha ndoto ya vijana wetu inatimia. Hakika ni jambo la kujivunia ndani ya jiji la Arusha tunao wazalendo halisi ambao wanataka kuona vipaji vya watoto hawa vinakwenda kuimarika na hatimaye kuwakomboa katika jitihada za maisha yao yajayo, kujiimarisha afya na hatimaye tupate viongozi walio bora ambao wanakwenda kupeperusha bendera ya nchi hii. Tumeona wanariadha ambao wanakwenda kutuwakilisha kwenye mashindano ya Olimpiki, na wao pia walianzia huku kama nyinyi. Niwatie moyo, kuna siku na nyinyi mtakuwa mashujaa, mtatuwakilisha kama nchi katika mashindano ya Olimpiki. Watoto, ninyi kama hazina ya taifa hili, endeleeni katika jitihada za michezo, mjue michezo inawajenga kiafya, lakini pia kujenga maono ya baadaye katika taifa letu. Enyi wazazi mlioko hapa, nawategemea sana katika kuhakikisha vipaji vya watoto hawa vinakuwa sehemu ya uchumi wao binafsi huko baadaye, lakini pia iwe nguzo ya kuletea sifa taifa lao pendwa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia niweze kuwashukuru vyombo vya habari kwa kujitoa kwao, na wao tunawategemea sana kuweza kuonyesha jitihada za serikali katika kuimarisha michezo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tuwaombe sana msife moyo, muendelee kuchapa kazi kwa kuwa serikali ipo pamoja na nyie. Lakini mwisho kabisa, nipende kusema kwamba ofisi yetu ya wilaya, ofisi ya halmashauri ya jiji la Arusha na ofisi ya mkoa kupitia vyama vya michezo tupo bega kwa bega kuhakikisha maendeleo yanakuja kwa kutaja na kuweza kuenzi swala zima la michezo. Muda wowote, wakati wowote, tunawakaribisha wadau wote wenye wazo la kujenga nchi hii, wenye wazo la kujenga michezo, na yote hiyo ni katika kuhakikisha tunatimiza lengo la serikali, naweza kutimiza malengo ya kila mtu kuweza kujikwamua.